Tajwa huenda akajiunga na Young Africans. Ukimtazama Allan Okello, ukitazama mahitaji ya Young Africans, unaona ni chaguo sahihi kwao?
Ya, ukizungumzia Allan Okello kutua Yanga kwa tetesi ambazo zinazungumzwa, mimi kwangu ni chaguo sahihi, tena usahihi zaidi ya usahihi. Usahihi kwa maana hivi vipi? Unamwangalia Allan Okello mwenye umri mdogo, kijana mwenye umri mdogo, si umeelewa? Tunakuja kumwangalia Okello ambayo value yake kwenye timu yake ya Vipers, umeelewa, ni regular starter. Ukimwangalia Allan Okello kwenye timu ya taifa anaanza umri wake, angalia, maana yake hapo kuna wachezaji wengi ambao wana value kubwa, lakini Okello anawakalisha nje, ambao wanacheza nje ya nchi ya Uganda anawakalisha. Na Allan Okello ni promising player mkubwa sana. Yaani tunavyozungumzia promising player, sasa hivi anapata nafasi anacheza, lakini bado ana matarajio makubwa ya kuwa mchezaji wa kuibeba timu. Kumbuka wakati anacheza na Taifa Stars, Allan Okello ndo huyu ambaye alipewa mpira akapige penalty. Wewe kama sio mchezaji ambaye unaaminika mwenye kipaji kikubwa, uwezo ukapewa, licha kwamba penalty alikosa, lakini kupewa mpira nenda kapige hii penalty, yani ni kitu ambacho hebu kifikiria mara mbili, mchezaji wa aina gani? Kumbuka kuna wachezaji ambao wanacheza nje, wanacheza England, kuna watu wanacheza Ubelgiji, kuna watu wanacheza sio Ujerumani, sio wanacheza wapi na wapi pale Uganda, umeelewa? Wengine Marekani wanacheza, lakini wakasema dogo piga mpira huu. Maana yake ni talent ambayo lazima iheshimike. Alafu kutua Yanga, Yanga wanaweza kafanya vitu viwili, kunufaika na yeye kwenye michezo ya kimataifa. Ni mchezaji ambaye anaweza kukupa maamuzi, lakini kibiashara wale ndo ambao mimi naweza kashauri Yanga kwamba unapompata mchezaji wa aina ya Okello, sawa, Okello yule unamsainisha hata miaka 5, unaiangalia vision yake ya value yake baada ya miaka 5 itakuwaje, kwa sababu mwaka wa kwanza akusaidie, wakati mwaka mwingine unamtafuta mtu mwingine ambaye ni bora. Huo mwaka wa pili anakuthibitishia ubora wake, mwaka wa tatu mpige bei kwa bei kubwa. Okello Yanga wataenda kumuuza kwa bei kubwa sana, endapo kama ukiwa na utulivu. Kwa tetesi ambazo nimezipata ni dili ambalo limekamilika, bado tu Vipers wenyewe hawajatangaza dau lao kwamba wanataka shilingi ngapi. Na Vipers unajua ni watu ambao wagumu pia nao kuwatoa wachezaji. Utakuwa unakumbuka Simba alipata wakati mgumu sana kumpata Cesar Manzoki, unakumbuka eh? Kwa hiyo muda mwingine wakiwa na misemo yao wanakuwa na misemo kweli kweli. Lakini kama pia wakigoma kumuuza Allan Okello, Yanga wataenda kumpata kwenye ganda la ndizi, mtelezo Kitonga. Maana yake ni kwamba amebakiza miezi 6 tu. Miezi 6 kwa mchezaji ukibakiza, kwenye kanuni za FIFA zinaruhusu klabu yoyote inaweza kuzungumza na mchezaji, lakini kwa sharti moja, tuma email. Amesoma akuisoma, lakini wewe tuma email kwamba bwana nazungumza na mchezaji wako fulani. Ukishatuma ile email unaruhusu kuzungumza na management yake na mchezaji mwenyewe, mkaongea mpaka atalipwa shilingi ngapi kwenye timu yako ukimchukua. Kwa hiyo anaweza kana anacheza Vipers huku akiwa tayari anaifikiria kwenda kuchezea Young Africans. Kwa hiyo Vipers wachague kunyoa au kusuka. Kama wataamua kusuka, kusuka ni kumtoa kwa Yanga. Bwana, kiasi hiki hebu mchukueni. Na napo Yanga wakiona Vipers wanapeleka tamaa kubwa, Yanga akasema basi kwenye tamaa bwana bakini naye sasa, mtumieni kwa miezi 6. Miezi 6 mpaka mwezi wa 5 umeisha, watamchukua bure, yani ganda la ndizi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kitaenda kutokea kwa Okello, kwa sababu ni sikia za ndani mpaka nyumba kashatafutiwa. Alafu kizuri Hapa hapa Tanzania urahisi wake mkubwa.
Ni hapa hapa Tanzania.
Unajua ukiwa na mtu ambaye unamheshimu yuko kwenye taifa fulani au eneo fulani, rahisi sana kumuulizia mazingira au yeye kukuconvince. Aucho ni mtu ambaye meneja wa Okello ndo meneja wa zamani wa Aucho ndo meneja sasa hivi wa Okello. Maanake agent ambao pia alikuwepo Okello kipindi au Aucho kipindi cha nyuma ndo alikuwepo na yuko na Okello sasa hivi. Si umeelewa? Kwa hiyo kuna urahisi pia wa convincing power. Wakati wote Okello atakuwa mwananchi, na bahati nzuri umeona jinsi ambavyo hata kwenye CHAN licha kwamba alikosa goli, lakini jinsi ambavyo wanacheza Yanga wenyewe wanafurahi kuona kwamba tumechukua chuma, na hakiwezi kuwa na muda mrefu kukaa pale Jangwani. Lazima kuna timu kubwa sana kugonga hodi, kwa sababu ukicheza kwenye Yanga timu nyingi zaanza kukufuatilia. Inawezekana hawajamuona vizuri akiwa Uganda. Akiwa Yanga tutasikia hodi. Bwana tuna bilioni 3 hizi tunataka kijana, bilioni 4 5. Mwisho wa siku watu wanapata hela.
Tuseme Khalid Aucho anachangia zaidi kwa Okello kujiunga na Young Africans.
Kwa asilimia kubwa. Na nimesema kwamba agent ya Aucho wa kipindi cha nyuma ndo ambayo yuko nayo Okello sasa hivi. Kwa hiyo bado kuna mawasiliano. Alafu Okello anamheshimu sana Aucho na wote wako timu ya taifa. Unafikiri wanazungumza nini kuhusiana na Yanga? Wanazungumza nini kuhusiana na maisha ya Tanzania? Ina maana convince kwamba mdogo ukienda pale ni rahisi sana. Kuna mchezaji ambaye anaitwa Mzize alitajika na timu kadha kadha wa kadha kwa sababu yuko Yanga. Kwa hiyo rahisi sana pia kuonekana ukiwa Yanga kwa sababu ni kubwa kibiashara. Kwa hiyo hata mwenyewe ataanza kuona kumbe pale nitakuwa nimekaa sokoni, hebu niende. Si umenisoma? Kwa hiyo vyote hivyo vitakuwa na msukumo mkubwa wa Khalid Aucho kwa sababu pia wanatoka taifa moja, timu moja ya taifa. Khalid Aucho wanashare management ambayo alikuwepo mara kwanza, amepita Yanga Khalid Aucho mpaka dakika hii amekuwa ni mtu wa karibu nao. Kwa ni vitu ambavyo vina ushawishi ambao sioni shida yote kwa Okello kutoa Yanga.
Simba wamekuwa kimya kipindi hiki cha usajili hasa kwenye maboresho ya kikosi chao. Lakini kocha mpya tayari ameshaingia Wekundu wa Msimbazi, lakini ni siku za hivi karibuni, hiyo jana ndo amejiunga na kikosi, yani ameingia hapa Tanzania. Kwa kocha kuja kwa kipindi kama hiki, anaendea mashindano ya Mapinduzi, yanatosha kujipima na kukiandaa kikosi vizuri kuelekea kwenye mashindano makubwa hapo Januari, hasa ya Klabu Bingwa Afrika?
Ya kwa kipindi hiki nadhani kuna mtego mkubwa sana kwa kocha, kwa sababu kwa kipindi hiki ukiangalia kocha Steven Barker kaingia jana nadhani ndo kaanza kuongea na viongozi wa Simba. Sasa nikitazama Yanga, nikitazama Simba na Barker, yani kumpeleka pale kama kocha mkuu afu kuanza kipindi hiki na kuwatumia mashindano ya Mapinduzi, nadhani msaada mkubwa utakuwa backup ya Matola, kwa sababu Matola angalau ana msingi wa kumuonyesha njia, na yeye mwenyewe inawezekana alikaa South Africa kwa comfortable, kwa sababu anajua kuna mtu ana misingi ya pale atanisaidia vitu vichache sana kuviboresha. Kwa hiyo kwanza kipindi hiki wana msingi wa kwanza wa Sulemani Matola ambaye ataenda kumsaidia kumpa picha ya kikosi kilivyo, na ndio maana utakuta yeye mwenyewe kapendekeza wa Matola baki anisaidie, maana yake amefanya research na kujiandaa kwenye mashindano ya Mapinduzi. Yes, ni mashindano ambayo yanaweza kumsaidia kumpa picha halisi, picha ambayo pengine alikuwa anaiangalia Simba akiwa South Africa, picha ya kuhadithiwa Simba inachezaje, picha ile ya wao wenyewe walikutana na Stellenbosch na Simba aliiona. Sasa anaenda kuiona wachezaji wakiwa mazoezini na kuandaa kwenye mipango yake, maana yake falsafa yake iweze kuingia ndani ya Simba. Itategemea kwenye mchezo wa kiushindani. Kwa mashindano ya Mapinduzi, licha kwamba itakuwa na michezo michache, sidhani kama michezo yenyewe ya Mapinduzi inazidi mitano mpaka fainali, haizidi mitano, lakini kwa sababu tu ya ushindani ambao kila timu itaenda kuonyesha, na wachezaji wengi watataka kumuonyesha ubora aliokuwa nao, kwa ataenda kukuangalia testi. Wakati Matola akiwa pembeni akimwambia kuhusiana na wachezaji hawa, wengine wakiwa timu za taifa, ataambia hebu tuangalie tuwacheki hawa, lakini kuna mchezaji mwingine yuko timu ya taifa. Kwa hiyo naamini maandalizi ya kocha kuelekea kwenye mashindano makubwa, lakini akitumia hii Mapinduzi, ninaamini kabisa Mapinduzi ataitumia vizuri na inaweza kumpa matokeo ya kukijua kikosi angalau kwa michezo michache, kuona ni mchezaji gani ana ubora gani, intensity ya wachezaji na wachezaji. Kumbuka ametoka kula ubwabwa wa sikukuu ya Christmas na vitu kama hivyo, amekaa nyumbani muda mrefu almost kama wiki mbili kama sio wiki na zaidi. Kwa hiyo bado anatakiwa kuwarudisha katika ile momentum ya kurudi kwenye mchezo. Kuna kitu anatakiwa kufanya hapa, lakini Mapinduzi ni sehemu sahihi kumsaidia kumpeleka kwenye mashindano makubwa.
Na dirisha hili la usajili huenda akawa na mapendekezo yake, ama hiyo itakuwa ni kwa ajili ya uongozi kuangalia ni maeneo gani ambayo yanahitaji kuongezwa.
Na kitu ambacho nakitegemea kutoka kwa kocha Steven Barker, nategemea kuna mchezaji ambaye lazima atatoka South Africa. Unajua South Africa ni ligi ambayo yeye alikuwa anaifuatilia mara kwa mara. Of course kuna wachezaji wa South wako hapa, si ndio wanacheza. Lakini ninaamini kuna mchezaji ambaye anajua anaweza kunisaidia ambaye alikuwa anamwangalia kwenye ligi ya kwake. Na makocha wengi wana tabia hizo. Utakuwa unakumbuka hata Benchika alivyokuja hapa, kuna wachezaji wale aliwaleta. Yaani unapoondoka unaenda sehemu fulani, lazima kuna mchezaji utakuwa unaamini kwamba huyu nikienda naye sehemu fulani anaweza kanisaidia. Kwa naamini kuna pendekezo la coach la mchezaji kutoka South Africa, Steven Barker ataenda kumleta. Na pengine sasa ngoja tuanzelee kuchimba chimba, tutakwenda kufahamu tu ni mchezaji gani. Mimi naamini amekuja na benchi la ufundi, lakini bado kuna mchezaji ambaye atasema uongozi naomba mkaniletee mchezaji fulani. Lakini sema huenda pia uongozi ukashindwa kumleta kwa sababu Wachezaji wanaocheza soka la South Africa ni expensive kuliko hapa. Kwa hiyo wataenda kuangalia Simba kama tutaenda kumchukua, lakini ninaamini lazima kocha atakuja na mchezaji kutoka South Africa, moja kati ya mastrika. Na naamini makocha huwa wanaangalia sehemu ambayo inakumsaidia kupata matokeo. Kwa hiyo katika eneo la ushambuliaji lazima kuna mchezaji atatoka South Africa ambaye ataenda kujiunga na Simba. Kwa kuna mmoja kati ya wachezaji wa kigeni ndani ya Simba atafikiriwa aondolewe, alafu aletwe mchezaji ambaye anatoka South Africa ambaye atakuwa katika eneo la ushambuliaji.
Inasemekana kwamba Simba Sports Club wameanza kutoa macho Stade Malien kwa mchezaji wao beki wa kati. Ukiwaangalia Simba Sports Club wana haja ya kuhitaji beki wa kati kwa kikosi alichonacho.
Ya, kuna mchezaji anaitwa Simpala kutoka Stade Malien. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Simba alienda kufunga ile goli. Na kawaida timu zetu za Tanzania tunajua ukitaka kujipa promotion kwenye timu za Simba na Yanga, ifunge hiyo timu, wataanza kukufuatilia. Huyu aliyetufunga ni nani? Kwa Simpala wameshaanza kufuatiliwa. Ashaanza kuonekana kama ni mchezaji ambaye anaweza kuwa na impact hasa kwenye eneo la ulinzi wa Simba. Kumbuka Simba kuna majeruhi, kuna majeruhi mfano Razak Abdrazak Hamza ni majeruhi, Diruk pia ni majeruhi. Kwa hapa kuna Nangu, alafu kuna nani? Kuna Karabo. Shamo sio mchezaji ambaye anaaminika ndani ya Simba. Yaani amekuwepo kama by the way. Kwa naamini na nisikia kuna tetesi ambazo zilikuwa nazungumza za ndani kabisa, kuna vikao ambavyo vilizungumzwa ndani ya Simba kwenye nafasi ya ulinzi, wanatakiwa waongeze mtu, wajadili idara tofauti. Idara ya ulinzi vipi, kiungo na ushambuliaji. Idara ya ulinzi ilimgusa Shamo kwamba sio mchezaji ambaye sisi tunamtumaini sana. Kama ni mchezaji wa kigeni ambaye